Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana mtazamaji wa Sanga TV, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuzimulika zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano na nipata hivi katika Instagram yangu Ernest Singano 12. Follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Sanga TV ili uendelee kuzipata zile taarifa zote ambazo zinaendelea kuchukua nafasi na uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kuzipata update nyingi kutokea Sanga TV. Karibu sana tuongee yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Nipo na miongoni mwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Mandala. Kubwa zaidi ya kimichezo hapo mengi sana, mambo ya shirikisho kwa upande wao, lakini pia tutachagiza mambo ya klabu bingwa kwa upande wa wananchi Young Africans. Yapo mengi sana. Na juzi alikutana na Ally Kamwe, mambo alikuwa mengi sana, tutachukua mali matatu kutoka kwake. Ilikuwaje? Bwana, uko vizuri Mandala?
Niko vizuri ndugu yangu. Niko vizuri, nipo salama. Naona nashukuru Sanga TV kunitembelea ofisini kwangu leo hapa. Karibuni sana.
Lakini kituo kinachofuata ni dhidi ya Bravo kule Angola. Pengine kwako matumaini ya kufuzu robo finali yapo kwa pande gani? Maneno yamekuwa mengi sana kwamba Simba huenda kafuzu, Young Africans huenda akabaki kwa aina hizi. Tuongezee kwanza kwa simu yako ya Simba Mandala.
Kufuzu si kwetu kama ibada. Kama unavyoenda kuswali msikitini, kuswali swala tano lazima. Kama unavyoona kifo, kifo lazima. Kama unavyoona kunywa maji, kunywa lazima. Ndio Simba kupita kwenda robo finali. Sisi ni desturi yetu kwenda robo finali. Ni mara chache sana tumetolewa hatua za makundi. Nadhani namba mara moja ndio tukatolewa hatua za makundi. Kwa hiyo sisi kwetu sio, sisi hatuwazi kwenda robo finali. Tunawaza kutoka robo finali kwenda nusu. Ndio kitu pekee tunachokiwaza sisi kichwani. Kama mjui. Hiki kitu tunakupenda exclusive.
Yaani kwamba
Simba tufikiri kwenda robo finali. Hatuna hata mawazo hayo, sisi hatumo. Sisi tushaenda robo tayari. Kama hujui ndio nakwambia sisi tupo robo sasa hivi.
Yaani kwamba Simba ipo robo tena.
Tupo robo sisi sasa hivi.
Yaani kwamba hii group stage nyingi kuna
Wewe nakwambia sasa hivi sisi tupo robo. Tunachowaza sisi kutoka robo kwenda nusu finali ndio kitu pekee tunachokiwaza sisi. Hatufikiri sisi kwenda robo. Hatuna hata mawazo ya kwenda robo finali. Sisi tukishaingia makundi tayari tupo robo. Shehe kama hujui.
Yaani mkishaingia makundi.
Simba akishaingia makundi ndio ipo robo.
Yaani makundi kwa Simba ndio robo finali.
Robo, yani kwetu sisi ndio robo. Yaani ukisikia Simba kaingia makundi ndio ipo robo finali. Kwa sisi tukishaingia makundi hatufikiri tunaingiaje robo. Tunawaza tunatokaje robo kwenda nusu. Ndio changamoto pekee tunayopitia sisi.
Ni kwa nini mnaipitia changamoto kwa muda mrefu sana?
Ndio hiyo. Ndio program iliyopangwa sasa hivi tunatokaje? Tukiwa na CEO wetu Madam wa sasa hivi kaja na mfumo mpya.
Huyu Madam Zubeda. Huyu Zubeda huyu.
Wewe hakuna. Hakuna. Ogopa mtu aonekani, ogopa mtu aongei, ogopa yani mwenyewe anakwambiaje? Ukimuona kobe kainama chini, unajua anatunga sheria ndio yule. Ogopa. Watu wanapiga program kubwa ya kuitoa Simba kutoka robo finali kwenda nusu finali na kubeba ubingwa wa shirikisho. Ndio pekee, ndio malengo yetu makubwa sasa hivi. Next level tuliofikia sisi Simba. Tunataka tuonyeshe makucha yetu kweli sisi Simba hapa barani Afrika.
Mna kipengele na Bravo, mechi ya ugenini. Bravo ambao mmecheza nao da hapo wameonyesha kiwango kikubwa sana. Wanaitaka mechi ya nyumbani kwao kule Angola. Kuna ugumu kiasi gani Mandala? Unaikishia tayari nyie mmeshafuzu robo finali.
Kocha aliondoka hapa alisema mtakuja nyumbani. Wachezaji waliondoka kwa Mkapa alisema mtakuja nyumbani. Mashabiki waliondoka akasema mtakuja nyumbani. Matokeo yake unajua kilichowakuta nini? Wamechezea kwao. Watu walitoka kwa Mkapa hapa ameapa mtakuja wapi? Nyumbani. Watu wakachezea kwao. Simba katika kundi sijaona timu ya kuizuia Simba kwenye kundi hili.
Ili kundi la Simba hili?
Hakuna.
Hizi timu zote
Nakukumbusha kidogo, kidogo tu turudi nyuma. Nilicheza kundi kuna National.
National Ahal.
Kundi la moja no, kuna Wydad. Kipindi nacheza hilo kundi Wydad ndo alikuwa bingwa wa klabu bingwa. Namba moja alikuwa National katika chati ya Afrika. Namba 2 Wydad. Yaani kundi lilikuwepo mimi namba 1 wa Afrika, namba 2 wa Afrika, kuna Simba fuzi kuna nani mwingine alikuwepo timu 4. Kwa hiyo katika lile kundi ukipiga mahesabu ya haraka haraka vidole, ili kabla watu hawajaanza kucheza kundi, tayari Simba kwa shatolewa. Walikuwa washaenda National na Wydad.
Haraka.
Lakini matokeo yake ikawa nini? Matokeo yake ikawa nini?
Rudishe nyuma kidogo labda takwimu.
Alienda Simba na Ahly, Wydad katoka na yule mwingine katoka.
Simba hiyo yupo kwenye kundi Giant kundi group stage, haijawahi kutokea kwenye dunia, katika Afrika haijawahi kutokea.
Kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Haijawahi kutokea katika kombe la barani Afrika kundi gumu kama lile toka michuano ya klabu bingwa ianze.
Simba alikutana kundi gumu sana.
Toka sio Simba kukutana, haijawahi kutokea kundi gumu toka michuano ya klabu bingwa ianze hapa Afrika. Lile ndio lilikuwa kundi gumu, haijawahi kutokea.
Mpaka sasa hivi unavyoona.
Kuna Wydad, kuna National, kuna Simba. Mnyama kaenda na National, Wydad katoka. Nisipite kundi hili.
La Bravo.
Kundi hili hata nizuie mimi Bravo nisiende, Bravo anizuie mimi. Mimi anizuie Bravo. Itakuwa sio Simba.
Unasema hata Mwarabu yule ni kama Kenny Gold tu, kwamba Mwarabu yule
Bravo akinitoa mimi kwenye kundi nisiende, hata nizuie nisiende mimi hapa. Ndio nanaa kabisa na msete kamera zenu mkunihoji.
yani kwamba Mandala, Simba akishindwa kumfunga Bravo, yani Simba akishindwa kumfunga
Narudia. Wewe nisipopita mimi ili kundi kamera hizi msilete.
yani
Yaani mimi msinipigie simu, si mahojiano, sitaki mpira tena. Na ule kwenye mambo yangu kwa siasa.
ya ulikuwa mwanasiasa. Sawa. Kwa hiyo maana kundi lile kuna Constantine, kuna Simba, kuna Bravo na yule Mwarabu kutokea Tunisia, CF Sfaxien.
Huko.
Usipofuzu Mandala, naomba urudie hii ahadi ambayo umeiweka.
Nasema katika lile kundi hakuna timu ya kuisimamisha Simba isiende. Katika lile kundi hakuna timu itaisimamisha Simba asiende. Na kama Simba hatoenda, msilete hizo kamera zenu. Jezi hizi nabeba narudisha, narudi kwenye mambo yangu mengine, sitaki tena mpira.
Mandala, mbona ahadi ngumu hivi umeiweka?
Ngumu. Mimi najua Simba. Najua mazingira mimi nilopita, mazingira mengi mimi nimepita. We are Simba Sports Club. Wenyewe tunaita the return of champion. Sikiliza, kitu kama ukijui, nakupa siri mpya hii. Labda nyinyi ambao hamjui. Katika nchi hii Simba ikishinda nchi nzima inafurahi, na ndio furaha ya ukweli.
Nchi ya Tanzania watu milioni 63.
Narudia, kama hujui, jana mishahara imeongezeka baada ya Simba kushinda kule ugenini. Mishahara imeongezeka.
Mishahara ya sekta gani?
Baba yake Mo alienda kule jana. Ulimuona hujamuona?
Azim Dewji alienda kule.
Ulimuona? Interview yake ulisikiliza, alitumwa na nani aende? Ulimsikiliza?
Nilimsikiliza vizuri.
Alisema akatumwa na nani? Usiongee utakamatwa.
Yaani mishahara imeongezeka kivipi?
Narudia, Simba ilivyoshinda kule, mishahara imeongezeka ya wafanyakazi nchi nzima.
Sekta mbalimbali.
Kote mishahara imeongezeka. Na ndio timu pekee ikishinda nchi inafurahi, inakuwa na furaha ya ukweli.
Simba akishinda Mandala.
Fanya research kuanzia leo. Yanga akishinda nchi inakuwa na huzuni, nchi nzima inachukia. Fanya research. Nakupa hii leo. Kafanya research nchi nzima hii. Yanga akishinda nchi inachukia, baa ziishi, bia ziishi, biashara ziendi.
Yanga akishinda biashara ziende.
Haziendi, bia ziishi, nchi inachukia. Serikali yote inachukia.
Lakini Simba akishinda
Nchi furaha. Ndio inaoleta furaha ya ukweli, na tuna sababu ya kuleta furaha. Kwa nini tunaleta furaha? Wewe mbona uulizi kwa nini tunaleta furaha kwenye nchi?
Na kuachia kazi yako ya kuongea.
Tunaleta furaha kwa sababu ndio timu pekee ipo katika 10 bora Afrika kutoka Afrika Mashariki.
Ndio maana mnaleta furaha.
Kwa nini usilete furaha? Ndio timu pekee inaongoza ligi kwenye nchi. Kwa nini usilete furaha? Ndio timu pekee ina pointi 9 katika michuano ya CAF. Kwa nini usilete furaha?
Kabla tujamgusia Young Africans, anachokifanya Jean Charles Ahoua, tunaweza tukasema kwamba Ahoua ni bora kuliko viungo wote wa Tanzania.
Mchukue Chama, mchukue Pacome, jumlisha Chama, Pacome, mwingine kiungo mwingine wa Yanga nani namba 10 mwingine hapo?
Young Africans ukiachana na Chama, Pacome, yupo Shehani.
Achukua wale, jumlisha wote. Jumlisha assist zao zote, amfikii Jean Charles Ahoua. Wote jumlisha. Narudia. Nenda Yanga, kabebe Chama, kabebe Pacome, kabebe si kiungo gani. Jumlisha viungo vyao wote, hawamfikii Jean Charles Ahoua kwa assist. Sio magoli, assist hawamfikii.
Michuano gani unajumlisha?
Ligi kuu, si tukaone bora tunaangalia michuano mnaoshiriki. Si ligi kuu. Kwani Chama za ligi gani?
Kwa hiyo Chama ligi kuu.
Angoja, Chama za ligi gani? Pacome, Charles Ahoua.
Ligi kuu. Ligi kuu.
Jumlisha Chama, Pacome, si jumlisha wale. Jumlisha, jumlisha, jumlisha. Angalia assist zao. Hesabu assist zao zote hawamfikii Jean Charles Ahoua.
Tunasubiri kusema Ahoua ni bora kuliko hao wote.
Wewe ndio utasema nani bora sasa.
Wewe je?
Ndio jumlisha hapo wote, alafu sema nani bora. Jumlisha watu watatu si wanne kwa mtu mmoja, alafu bado hawamfikia, alafu naambia bora nani?
Wenyewe wanasema mpira uangalii kwa namba.
Na unaangalia kwa nini? Kwa vidole unahesabu vidole ili umjue bora unahesabu nini?
Yaani watu
Magoli hawamfikii, assist hamfikii. Haya, akaenda duniani huko kwa Waarabu huko. Maana kule umeona kule watu walipoenda Tunisia. Tunisia maji anachota Ulaya.
Maji anachota Ulaya.
Yaani kama Simba ameenda Ulaya.
Nakwambiaje, Tunisia maji ya kunywa anatoa Ulaya. Vitunguu, nyanya anaenda kununua Ulaya.
Maanisha nini Mandala?
Tunisia ile Ulaya.
Kwa hiyo Simba
Kaenda Jean Charles au akaenda kupiga goli la dunia.
Ulaya.
Ulaya kule Ulaya. Dunia DStv amekata hivi ndio tangazo linauza vingamuzi. Sikiza, tumebadilisha mfumo Simba.
Goli
Wewe nisikize, tumebadilisha.
kabla hujaendelea, goli la Jean Charles Ahoua.
Linauzia vingamuzi DStv kule wamekata na wanauzia vingamuzi. Nisikilize. Sisi hapa tumebadilisha mfumo sasa hivi Simba tucheze mpira waliozoea wao. Tumetoka katika mfumo wa Total Station Football. Total Station Football. From to RTK formula. RTK formula football.
RTK.
Formula football. Huwezi kuelewa kama una elimu ya mpira. Kama hujaenda chuo cha mpira huwezi kuelewa. From Total Station to another RTK formula football. Peke yake tunapiga mpira mwingi. Mpira huo hatari ndugu yangu. Usije ovyo ovyo Simba. Usije ovyo ovyo Simba, utapigwa mpira mkubwa. Nisikilize mdogo wangu. Unapokuja kuigusa Simba unakuja kugusa timu kubwa je kutokea katika nchi ya Tanzania. Tuna very evidence, tuna evidence kubwa.
Shahidi wa kutosha.
Yaani tuna ushahidi mkubwa Simba sisi kuingaza hii nchi, kuitwa sisi wakubwa, CAF kutuweka namba 7 Afrika. Kukosea. Wewe unaposema mkubwa si michuano ya CAF upo wapi? Mimi nipo juu kwenda kuangalia chini hivi na kuangalia hivi.
Wanasema nafasi bado anayo, lakini kundi la Young Africans kwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Ipi? Ya kwenda wapi? Kwenda nini? Waende wapi? Wakaongea na Ibenge kwanza. Wakakae na Ibenge waongee meza moja.
Young Africans kupita robo,
Ili waende wakakae na Ibenge meza hiyo.
yani Young Africans kupita robo finali
Wakakae na Ibenge meza moja.
wayazungumza.
Wazungumze ndo wataenda. Kama watakaa vizuri na Ibenge watazungumza, sina shaka wataenda. Wakileta kiburi hawamo.
Young Africans wakileta kiburi.
Wakileta kiburi kwa Ibenge hawamo. Kama wanataka waende robo, wakakae na Ibenge meza moja wazungumze. Kama watanunua, kama wataomba, kama familia wakitumia busara hao wataenda.
Wanasema Ibenge familia. Wanasema Ibenge familia.
Kama watakuwa na busara na Ibenge wataenda. Wakileta kiburi hawamo. Narudia hii kauli. Wakileta kiburi kwa Ibenge Yanga hawezi kwenda. Wakikaa vizuri na Ibenge, wakikaa meza moja, wakiongea kinywa juisi meza moja, watajua wao wenyewe kama watanunua fanye.
Ibenge alionekana kwenye duka la Max Nzengeli.
Ndio hivyo mimi nimesema kama watakaa familia wataenda. Roho yao wao kaishika Ibenge.
Roho ya Young Africans.
Ipo mikononi mwa Ibenge, yani Ibenge kaishika roho ya Yanga.
Yani Ibenge yani Ibenge yule wa Nila.
Kaeka roho hivi. Ni ndo kaishika hivi.
Yeye ndo akuinyofoa.
Yaani yeye ndo yani maamuzi yote ya Yanga kwenda robo ana Ibenge.
Yani
Kwa hiyo ndo ataamua Yanga aende wabaki.
una shaka na mechi ya nyumbani na MC Alger.
Ashinde sasa hapo.
Yaani kwamba Young Africans hii mechi ya nyumbani una shaka nayo.
Ashinde akapigwa na Ibenge.
Kwa sababu hii ndio itakuwa mechi ya mwisho ya nyumbani.
Nakuuliza hiyo swali nakwambia wewe sasa. Apigwe na Ibenge anabaki na pointi ngapi?
Anakuwa zile zile 4. Anakuja kumaliza mechi ya mwisho na MC Alger.
Anabaki na ngapi?
Na 4.
Ah, huyu akaenda kumpiga kibonde, alimpiga Yanga, huyu mwenzake na ngapi?
Anakuwa na 8. Na 8.
Yanga anabaki na ngapi?
Yule kule akishashinda tu Young Africans kwa heli. Kama akifungwa na Al Hilal. Kule MC Alger akishinda Young Africans kwa heli.
Ushani bali sasa tunabishana nini? Kumbe ushajua. Ndio maana nimekwambiaje? Roho ya Yanga kaishika nani?
Ibenge.
Kule kaiweka hapa kwenye, yaani Ibenge ndo kaishika Yanga hivi sasa. Anaiangalia hivi.
Yaani yeye ndo anayo kuna darubini.
Yaani yeye Kibenge ndo kaishikilia Yanga anaiangalia hivi. Waende wabaki.
Yaani ni kama mtu ambaye anaamua na kufanya kwamba ni
Waende wabaki. Ndio maana kama waongee vizuri na Ibenge. Wakimletea dharau Ibenge hawamo.
Tuzungumzie kifootball. Najua ni mwana football. Mechi ya Young Africans na Al Hilal. Yanga wanaitaka mechi kiasi gani na itakuwa mchezo wa aina gani? Kifootball zaidi.
Yanga ndo anataka mechi. Al Hilal alishaenda.
Heshima kuongoza kundi kama Al Hilal.
Na ogopa, kuna mtu nilimsikiliza afu nilimuelewa. Ogopa kucheza na timu ambaye ishafuzwa haina pressure. Hafanyi makosa. Yaani unacheza na mtu ambaye ashafuzu. Yaani wewe upigane na mtu aliyoshiba afu una njaa. Mwenzako yeye kashiba na kuangalia tu hivi. Ndio Yanga anaenda kucheza na timu ambaye ishafuzu, hana pressure. Na ndio maana nimekwambia roho ya Yanga anayo Ibenge. Kwa sababu yeye ashafuzu, hana pressure, anamwangalia tu hivi.
Una shaka na Young Africans performance ambayo ameonyesha kwenye hizi mechi mbili klabu bingwa barani Afrika? Kifootball.
Si sifi mimi Yanga kwa sababu kwa mechi alizocheza siwezi kuipa sifa Yanga. Bado Yanga hayuko vizuri.
Bado Young Africans.
Sio kipimo kizuri TP Mazembe nianze kuisifia Yanga.
Young Africans TP Mazembe si kipimo sahihi kuelekea mechi ya Al Hilal.
Sio kipimo sahihi kwa Yanga. No, never.
Never, hii kauli nairudia hata mara 10. Mazembe mleta cheza ligi yetu hapa anashuka daraja.
Yaani Mazembe wa Kongo tumtoe Kongo kule tumlete Tanzania.
Aje hapa nisikilize, Mazembe atoke kule aje hapa. Narudia hii kauli.
Ni gold lakini hapa.
Aje Mazembe tubebe Kongodi tulipeleke kule. Kule Kongodi ashuki, huko anashuka.
Yaani Kongodi tumtoe Tanzania tumpeleke Kongo.
Aende Kongo ashuki. Mazembe akija hapa anashuka daraja.
Kwa Mazembe ni mbovu kiasi hicho.
Timu kipa anaenda kupiga penalti. Yaani ukishaona timu kipa ndo anapiga penalti, washaishiwa plani. Kimpira sasa nikuulize swali. Kipa kapiga penalti Diarra kadaka. Kaanzisha mashambulizi kwa anadaka nani?
Mimi natulizana.
Ndio umeelewa hapo. Ukiona mpaka kipa anapiga penalti, plan. Wenyewe tunasema decline of plan of football. Wameishiwa plani. Mazembe haina plani, haina mipango, haina chochote.
Kwako unaamini Young Africans bado?
Bado wewe una Yanga tayari. Au kumwona nini yule anavoaga ndo tayari Yanga bado, narudia tena Yanga bado. Bado.
Yaani ile kitakuwa kipimo sahihi kwa Yanga.
Atapoenda, maana nimekwambia waongee vizuri. Wakienda kule, wakienda kwa heshima, wakimheshimu wanaweza kupata matokeo. Hebu kidogo nikuulize swali. Kidogo tu. Al Hilal yule angekopa anahitaji ili amfunge Yanga ndo aende. Yaani Al Hilal ili amfunge Yanga ndo aende robo. Acha ushabiki, Yanga angetoka.
Kifootball bado utawapa advantage Al Hilal kwamba ana uwezo mkubwa sana kushinda mechi, lakini football yote anashinda.
Ndio maana nimekwambia hatima ya Yanga waongee vizuri na Ibenge. Yule ndo kashika timu yao kaiweka hapa.
Ukiangalia historia ya Ibenge hana takwimu za kufungwa na Young Africans. Huenda pia kikao hukumu hiki.
Yanga yani Ibenge mwenyewe anakwambia timu anayogopa kutoka Tanzania ni Simba, na ndio timu pekee ilomduaza mpaka sasa hivi hajaipatia jibu. Katika mahesabu yake akipiga ndio timu ambayo inampa maswali magumu, Simba Sports Club basi. Ama timu nyingine sio Tanzania tu, Afrika timu inamuumiza kichwa Simba. Ibenge mwenyewe anakwambia. Sasa uje ubishe kweli, uje ubishe wewe huku Tanzania. Ibenge mwenyewe anakwambia Simba ndio timu inamuumiza kichwa kutoka Afrika. Ukabishe wewe, alikaa muubishe.
Kwako kama ni Young Africans unawapa asilimia za kwenda robo finali ni ngapi?
Yanga na asilimia 21 ya kwenda.
Yanga na asilimia?
21, 79 zote hayumo.
Yanga asilimia 79?
Hayumo. Ana asilimia 21 peke yake za kwenda. 79 hayumo. Sisi situpo. Kwani sisi tunaondoka, situpo kwenye mpira. Ila mimi sitaka tabia kuweka ahadi, ila mimi tupo. Na mara nyingi ninachokitabiri kwa Yanga kinatokea. Mpaka Yanga anafikia hatua kunifunika kwenye uwanja wao, wanafuatilia interview zangu. Ninachokiongea lazima kitokee. Ana asilimia 71 Basi.
ya kutolewa.
Hayumo. Si mimi siwe mnafiki. Hayumo.
Mandala, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo. Kuna swali kuhusiana na Elie Mpanzu, lakini pia kuna swali kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Tumalizie na hili tufunge mjadala wetu. Anasema kipindi Aziz Ki anakuja Tanzania, Charles Ahoua ilikuwa tofauti na Aziz Ki. Umegundua tofauti gani?
Ahoua ni mchezaji mkubwa. Ahoua ni katika kule kwa MVP.
Hata Stefan alitoka kule kwa MVP.
Sasa tofautisha na nchi na ligi wanazocheza.
Ligi ni moja, Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Cote d'Ivoire, si ndio? Ahoua kwa kaja hapa.
Kaja hapa akiwa MVP.
Sikiliza, utofauti juu Aziz Ki na Ahoua, unajua kuna sehemu moja lazima muelewe. Aziz Ki ni mchezaji anaenda na pressure. Anaenda na upepo.
Yaani upepo kivipi?
Yaani ujue kuna maisha tuongelee, hata mimi hapa na wewe. Mimi naweza hata nikakosea nikaonekana sijakosea. Ila ukikosea unaonekana umekosea. Ahoua ana nyota kuonekana.
Ahoua Mandala.
Ana nyota ya kuonekana anachokifanya. Ndio mpaka sasa hivi ndio mchezaji ana assist nyingi, ana goli nyingi, lakini anaonekana hajafanya kitu.
Rudie kile ambacho unakiongea kuhusiana na Jean Charles Ahoua.
Ahoua ana nyota ya kuonekana. Nielewe vizuri. Kuna wachezaji hata afanye vipi anasifiwa, ndio kina Aziz Ki.
Kama nyota yao.
Hata kiteleza anasifiwa. Aziz Ki tofauti na Jean Charles Ahoua. Ahoua ndio mchezaji mwenye namba kubwa lakini hana asifiwi. Anaonekana anacheza ujinga.
Yaani nyota yake haijang'aa.
Bado yani ni mchezaji ambaye hata afanye nini haonekani. Lakini sisi tunajua mpira, tunamjua na tunajua anachokifanya. Tunaona mchezaji ana assist nyingi, unamsemaje hajui mpira?
Hiyo inaashiria nini sasa?
Wewe ndo nakuuliza, mchezaji ana namba nyingi afu unasemaje hajui mpira?
Kuna watu bado kuna vitu hawajaviona kutoka kwake.
Kipi unachotaka uone? Kitu gani?
Burudani ya soka.
Burudani ipi? Yule kaja kuimba mziki pale? Au hiyo burudani unaitaka yeye yule Diamond muimba mziki?
Ya kina Pacome wanataka vile vitu vya
Ipi? Burudani gani unaitaka? Burudani assist funga ndio tunachotaka sisi. Mambo burudani kamtafute Diamond aimbe ucheze mziki.
Kwa hiyo Aziz Ki kinachomfurahisha ni nyota.
Narudia tena. Mtu anakuambia hata burudani akamchukua Diamond akaimbe kiingilio angalie mziki acheze. Sisi tunachotaka sisi assist funga.
Ndio maana nikakuuliza kwamba Aziz Ki ana nyota.
Ndio maana narudia, kuna mtu anaweza atafanyaje asionekane anachokifanya. Alafu kuna mtu atafanya ujinga aonekana anafanya kitu. Ndio Charles Ahoua na Aziz Ki. Ukitaka kuelewa mimi ninachomaanisha, angalia namba za Aziz Ki, angalia namba za Charles Ahoua. Ni vitu viwili tofauti.
Lakini bado Aziz Ki ipo midomoni mwa watu.
Anaongelewa yeye. Ila sisi tunaojua mpira tunamjua huyu ni mchezaji. Jean Charles Ahoua.
Nyota yake bado.
Na yule akishaanza kuongelewa mdomoni kwa watu hatotoka. Tukishaanza kumweka hapa mdomoni, mdomoni hatotoka mpaka anaondoka kwenye nchi.
Ni vitu gani ambavyo afanye hadi watu wamweke kwenye mdomo sasa?
Sisi hatutaki kuangalia kitu gani afanye. Sisi tunachoshukuru tu anafunga na sisi basi. Na ana numbers kubwa basi. Wewe ndio utajua wewe si mzuri kwako, mbaya utajua mwenyewe. Burudani si nini, tafuta Diamond akakupa.
Tumalizie na ile la Mpanzu, tufunge mjadala wetu Mandala. Maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na Mpanzu, ana goli, ana assist. Ni kama mashabiki wa Young Africans wanaanza kumitupia mawe sasa kwamba Mpanzu kwamba mmepigwa, mambo ni mengi. Lakini kijicho la football Mpanzu ni mchezaji mzuri.
Unamuona uwanjani, tofautisha ushabiki na mtu wa mpira. Ukimwona mtu anakuambia Mpanzu sio mchezaji, huyo ni shabiki. Sisi tunaojua mpira tunaona anachokifanya. Ogopa mchezaji anakupiga chenga ya mwili. Ani. Ogopa.
Mchezaji ni hatari.
Wachache sana katika ardhi yetu hii Tanzania wachezaji wa hivyo. Yule anaweza akapita katikati ya mabeki hata sita. Ana uwezo wa ana ile tunaita football of body.
Football.
Of body. Yaani Mpanzu ana football of body.
Yaani maana yake
Yaani ana mpira wa mwili. Ukitoa mguu ana mpira
wa mwili.
Mpanzu.
Watu wanasema bado
Bado hapo nini unataka?
takwimu assist na magoli.
Akupe nini? Sisi hatutaki hata afunge basi.
Mpanzu.
Wana Simba tutaki Mpanzu atu assist wala tutaki afunge. Sisi tunataka tu afanye acheze afanye hivi basi ndio tunachotaka sisi.
Sasa wanasema mpira wa Tanzania utamshinda.
Wao kwani mchezaji wao? Wa kwao? Kwani wa kwao? Wao wa kwao. Wao sio wana Dube, mbona afungi mpaka akaombee? Mbona sisi hatuongee?
Ateba pia nasi anaenda kuombewa.
Wewe ndio nakwambiaje wa kwao mchezaji wao. Sisi hatutaki, wasikilize nyinyi. Wana Simba tutaki Mpanzu afunge. Wana Simba tutaki si Mpanzu assist. Sisi tunachotaka sisi afanye hivi tu.
Yaani kwa hiko ambacho anakifanya Mpanzu wenyewe bado mnaridhika naye.
Ndio tumefurahi, ndio tunachomtakia kile. Ndio maana Mpanzu akishika mpira tunashangilia wote. Hatuna hata shida afunge. Wala assist, wafungaji wapo. Wale wote wafunge, sio funga nani? Wote wafunge, haya nani achaza wafunge, sijui nani Ateba afunge, sijui Mkwala afunge.
Wanasema mpira wa Tanzania unahitaji sana takwimu.
Takwimu za nini? Kwani huyo nani Aziz Ki wanaomongana na takwimu gani?
Ameanza kujipata.
Pacome na takwimu gani? Sisi hatutaki hata afunge. Mpanzu usifunge wala usiassist. Sisi tunataka tu mambo ya hivi hapa. Kaja na watu 10 basi ndio tunachotaka sisi hapa. Basi.
Bwana Mandala, tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu, kupe fursa ya mwisho kumalizia neno lako la mwisho kwa mtazamaji wa Sanga TV leo ndugu yangu, tumalize mjadala.
Neno la mwisho jamani, wana Simba au wana Yanga mnatuangalia sisi hapa. Sisi hatutaki Mpanzu afunge goli, wala hatutaki Mpanzu assist. Sisi tunachotaka si chenga zake za mwili basi. Ndio furaha yetu sisi.
Mna enjoy.
Ndio hiyo tu. Kwa hiyo mnaongea mmepigwa, mmepigwa wa kwetu, na lika mtafuteni wa kwenu mpigwe. Sisi wa kwetu sisi.
Si yupo naye Kangalombo katoka Kongo.
Watajua wenyewe na akamtafuta wa kwao kupigwa.
Kangalombo.
Sisi tunamtaka Mpanzu na hataondoka. Hataondoka yule.
Wanasema huku winga moja ilikuwa Mpanzu, huku winga moja ilikuwa Kangalombo ambayo ipo Young Africans.
Ya nini sisi Kangalongo si wa nini? Kuna mtu anashuka anatambulishwa leo.
Si yupo
Mtu anatambulishwa leo, dunia inakufa hii.
wa Young Africans ambaye amecheza na Mpanzu.
Wanga wa nani? Yupi sisi? Sisi mtu ana miaka 90 wa nini?
Jonathan.
Ana miaka 90, Mpanzu anamwamkia yule kipindi anacheza wote, si wa nini?
Kwa
Sisi operation yetu kutoa wazee, sio kuleta wazee.
ina maana Kangalombo ni mkubwa sana kuliko Mpanzu.
Mpanzu anamwamkia yule Kangalombo. Akiamka asubuhi, shikamoo mjomba, anaenda kucheza mpira. Si wa nini sasa? Mtu ana miaka 70 aje kucheza simu.
Wewe Mandala, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako, tunazungumza mengi sana ya kimichezo. Na